William Ruto leo ametia sahihi mswada wa IEBC uliopitishwa bungeni mwezi jana na ambao ulikuwa hoja kuu kwenye ripoti ya NADCO. Mswada huo unapendekeza kupanuliwa kwa jopo la uteuzi wa makamishna wa IEBC ili kujumuisha pande zote za kisiasa, huku kutiwa sahihi kwa mswada huo kukiidhinishwa ama kukiidhinisha ukarabati wa tume ya uchaguzi nchini ya siku 90.
Your Excellency, this bill
Kwa muda wa mwezi mmoja, mswada wa IEBC ambao ulikuwa tayari umepitishwa na mabunge yote mawili ulikuwa ukikusanya mavumbi juu ya dawati la Rais William Ruto, ila baada ya wimbi la vuguvugu la hivi punde na msukumo kutoka kwa Azimio, Rais Ruto amekubali kutia sahihi mswada huo. Asubuhi Jumanne katika jumba la mikutano la KICC jijini Nairobi, na chini ya uangalizi wa vinara wa Azimio na Kenya Kwanza, Ruto alitia wino mswada huo unaopendekeza mageuzi kabambe kwenye sheria za uchaguzi hapa nchini, ikiwemo kupanuliwa kwa jopo la uteuzi wa makamishna wa IEBC kutoka washirika 7 hadi 9.
IEBC selection panel, which will now comprise of 9 persons who are to be nominated.
Ndani ya jopo hili jipya ni washirika wawili kutoka kwa miungano mikuu ndani ya bunge, mmoja kila upande, watatu kutoka kwa muungano wa vyama, mwakilishi mmoja wa shirika la wanasheria, mmoja kutoka taasisi ya wahasibu wa umma na wawili kutoka baraza la kidini.
The signing of this bill paves way for the establishment of the selection panel for the appointment of IEBC commissioners. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels and on the overall ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner.
Jopo lililoteuliwa na rais hapo awali na ambalo lilifutiliwa mbali na muungano wa Azimio sasa litasitisha utendakazi na jopo jingine kuteuliwa upya chini ya mwongozo mpya wa mswada huu. Baadaye jopo hili litaandaa mchakato wa kuwateua makamishna na majina kuwasilishwa kwa rais chini ya siku 90. Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, tume ya IEBC haijakuwa na makamishna, pengo hili likikatiza chaguzi za wabunge Badesa na Magarini na hali kadhalika ukarabati wa mipaka ambao mahakama kuu iliamuru hauwezi kufanyika bila ya uwepo wa makamishna rasmi. Ukarabati wa IEBC ni mojawapo ya hoja kuu zilizojadiliwa na miungano ya Kenya Kwanza na Azimio kupitia kamati ya NADCO, viongozi waliokuwemo wakitaka kuangaziwa kwa masuala mengine yaliyojadiliwa kama vile kupanda kwa gharama ya maisha, ukarabati wa sheria za uchaguzi mkuu na kuidhinishwa kwa ofisi za kiongozi wa upinzani na ile ya waziri mkuu. Munene Weru, Runinga ya KU.